Kwa vijana wa nchi hii, mtambue kwamba nyinyi siyo taifa la kesho, ni taifa la leo. Kwa hiyo acheni uchawa. Kwenye vyama vyenu jadilianeni mambo kwa hoja na mpingane kwa hoja ndani ya vyama vyenu, lakini isiwe tu kwa sababu kiongozi wako amesema, hata kwa mambo ambayo wewe unaona ni ya kipuzi unasema amen. Unauharibu ujana wako. Tunahitaji vijana wenye misimamo. Tunahitaji vijana wanaoweza kutoa hoja ila kwa nidhamu. Akina Nyerere tulipopata uhuru hawakuwa wazee, na kwa nchi yetu tulipata uhuru kwa hoja, sio kwa kupigana. Wale ambao leo ni wazee walioko CCM waliipigania hii nchi wakiwa vijana. Mfano, sasa hivi tunaomboleza kifo cha Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Aliutumia ujana wake vizuri. Tunasikia sifa anazomwagiwa wakati huu akiwa marehemu kwa jinsi alivyolitumikia taifa hili. Fuateni mfano wake. Acheni kuwa chawa. Kwanza chawa ni mdudu, alafu mtu na kwa akili zako zote unasema mimi chawa wa fulani. Hivi ni nini? Alafu hujui kwamba kwa kusema we ni chawa wa fulani unamtukana hata huyo fulani unayesema ni chawa wake, kwa sababu chawa anaishi kwenye uchafu. Kwa hiyo unaposema ni chawa wa fulani, maana yake unasema fulani ni mchafu. Ninaomba hizi lugha zikome. Vijana, tumieni ujana wenu vizuri, tumieni akili zenu vizuri, tumieni hoja katika majadiliano. Usiwe tu mfuasi wafuata upepo kwa sababu tu kiongozi fulani amesema hivi na wewe unataka labda uje upate cheo fulani katika chama chako au katika serikali. Kwa vijana nasema acheni uchawa. Tumieni akili zenu vizuri kuijenga nchi hii. Maandamano ni njia mojawapo ya kupaza sauti kwa wale ambao hawana namna nyingine ya kueleza hisia zao mbele ya viongozi. Sasa, kutokana na hali ya kiuchumi ilivyo inayogusa wananchi wote, kama wanadhani hali ilivyo inawaumiza, njia ya wao kupaza sauti ni kuungana na hawa watakaoandamana. Kwa sababu hiyo, natoa wito kwa mwananchi yeyote wa chama chochote, wa imani yoyote, wa itikadi yoyote, bila kujali umri, bila kujali nafasi yake, kama anadhani maisha yalivyo sasa hayampi uhuru na kuishi kwa utulivu na kuyafanya maisha yake kuwa magumu, anayo sababu ya kuandamana. Na kuandamana sio kufanya fujo, ni wajibu. Kwa naitoa wito kwa wananchi wote kuungana na hawa kama wanadhani hizo sababu zinazotolewa za kutokuzingatiwa kwa maoni yao katika miswada iliyopelekwa bungeni na viongozi wa serikali, kama wanadhani maisha yao yako rehani, yamekuwa magumu wakati viongozi wanaishi maisha ya raha. Na nitolee mfano. Hivi sasa Bwana Makonda anazunguka nchi nzima, na katika mizunguko yake ninaona misafara mikubwa ya magari na anazunguka nchi nzima. Sasa unajiuliza, hii magari yanayotumia, yanayoshiriki kwenye misafara haitumii maji, natumia mafuta. Mafuta yana gharama kubwa. Nani anayegharimia? Mahali anakokuwa amefika, ofisi nyingi zinafungwa. Unajiuliza, wananchi wanapata huduma saa ngapi? Anapokuwa barabarani na misafara, misafara ya wasafiri wengine inasimama. Kwa kuna watu kuchelewa wanaposafiri kwenda mahali, Na wengine wanaenda kazini, wanaenda kutimiza majukumu yao, lakini kwa sababu kiongozi fulani anapita barabarani, misafara yao inasimama kwa masaa. Sasa nikirudi kwenye matumizi ya mafuta na hivyo vyombo vya magari, na juzi bahati mbaya imetokea ajali huko alikokuwa Makonda, kutakuwa na matengenezo ya hayo magari, lakini pia kuna per diems, hao wanaosafiri na viongozi, si ndio? Wana posho za kula. Sasa unajiuliza ni hela kiasi gani zinatumika kwa misafara hii? Je, vipi hizo hela zingetumika kuboresha masuala ya afya? Watu wapate dawa hospitalini, watoto wa shule wapate madaftari na vitabu, na madarasa yao yaboreshwe. Kwa hiyo huu udhaifu wote ambao Makonda anauonyesha ni kuonyesha kwamba aliyesababisha ni nani? Ni sisi. Lakini jambo ninaloweza kutoa ujumbe kwa Makonda, sikupendezwa na jambo moja alilolisema. Sijui kama alikusudia au lilitokea kwa bahati mbaya. Ndio maana watu wanasema tuwage na akiba ya maneno. Kuwaambia wananchi waende kwenye chama kueleza kero zao, wasiende mahakamani. Sidhani kama hili Makonda alikuwa amefikiri. Anataka kutupeleka wapi? Kama tunadhani mahakama haiwezi kutoa haki kwa wananchi, serikali iliyopo madarakani ifute mahakama ili watu wote tuwe tunaenda kwenye ofisi za CCM kupeleka kero zetu. Nadhani katika hili Makonda ameonyesha udhaifu mkubwa. Huwezi kiongozi ukasema hadharani kwamba wananchi wasiende mahakamani, waende kwenye ofisi za CCM. CCM sio mahakama. Na hapa tunataka kuonyesha kwamba mfumo wa haki katika nchi yetu umeharibika. Sasa badala ya kuambia watu waende kwenye ofisi za CCM, ningetegemea Makonda akemee mahakama au vyombo vya haki vinapotenda kinyume na utaratibu. Lakini kwa CCM kwa jumla, ushauri wangu, nchi imeharibika, vyombo vya haki havitekelezi wajibu wake, wananchi wana kero nyingi, na ndiyo maana tunashauri tuwe na katiba mpya ili haya mambo yaliyoonekana ya watu kunyimwa haki zao yaweze kuwekewa utaratibu. Hii nchi ni nchi ya Watanzania wote, sio nchi ya wachache. Ndiyo maana nimesema hivyo, kwa sababu vijana ni wachawa. Hawakupewa nafasi hizo kwa sababu wana uwezo. Wamepewa nafasi hizo kwa sababu wanalamba viatu vya kina fulani. Kwa hiyo tungelikuwa tunaangalia kwamba huyu kijana na akili timamu, anajua jinsi ya kufanya arguments. Sasa ndo iwe sababu ya kumpa mamlaka, lakini isiwe sababu kwa sababu tu yeye ni chawa, ni mfuasi wangu, ananipigia makofi hata mahali ninapokuwa nimekosea. Shida ndiyo hiyo. Kwa vijana waachane na uchawa, wapambane, watumie akili. Kwa akiingia madarakani ana akili, sio kwa sababu amependelewa, atafanya kazi vizuri. Kwa wakiachana na uchawa, wakipambana kwa arguments, hatashindwa kufanya kazi vizuri. Kama angelikuwa na akili timamu, ana reason kwa kila anachokifanya, angeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hapa sasa, hata walio wazee wasiwaharibu vijana kwa kuwapa majukumu ambayo wanajua hawajui, ila wanawapa kwa sababu tu ni wafuasi wao, wapambe wao, ni chawa wao. Ndio maana tunaharibikiwa. Tanzania ina vijana wengi wazuri. Hebu tuwaangalie, tuwapime. Mifumo ya kuangalia vijana iwepo kwamba huyu kijana kweli ana akili timamu. Kukiwa na kazi anaweza kufanya hata kibaki peke yake. Lakini sio kwa sababu ni mpambe wangu nampa kazi hii.
Vyama vingi vimeharibika kwa sababu hiyo.